Kuna masala niyakumbushe, imenipitia sija nikayasahau. Inapotokea katika nchi zetu hizi kwamba imetangazwa swala ya mvua, ya kuomba mvua, basi serikali imetangaza maana watu wa dini mbalimbali siku fulani waswali swala ya kuomba mvua, basi lilokuwa mustahabu Waislamu waswali siku hiyo hiyo na watu wa dini nyingine. Simefahamiana eh? Waislamu waswali siku hiyo hiyo wanaoswali watu wa dini nyingine, ili kuchelea fitna. Sisi tuko pamoja. Inawezekana kwamba Waislamu wakasema sisi bwana tunaswali kesho, acheni waswali leo, sisi tunaswali kesho, au sisi tunaswali leo, waswali kesho. Labda imetangazwa Jumatano, Waislamu wakasema tunaswali Jumanne, wakaenda uwanjani wakaswali swala ya kuomba mvua, afu mvua haikunyesha. Walipokuja watu wa vibuyu, sawa, watu wa vibuyu na singa zile na njuga, chokata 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 chokata, mvua teremka, chokata, mara mvua hiyo chwa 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 chwa. Unaona washatengeneza fitna hapa kwa wale ambao dhaifatul iman, watu wenye imani dhaifu. Waislamu jana wameomba kavu, kwa mchezo hamna imani, una imani siku hizi, kwa sababu shawatengeneza watu fitna. Wale ambao wana imani za kwa rasikh wao hawatetereki na hayo, wajua ni makadirio tu hayo. Huenda ile ya jana ndio imesukuma ya imesukuma leo. Lakini sasa watu wengi imani zao ni za kushikiwa hivi. Sisi tumefahamiana. Sasa hawa kuwanusuru hawa uswali siku moja, ikishuka mvua wote, isiposhuka wote. Tumefahamiana hii masala. Masala muhimu sana hii katika fiqh. Jazakumullahu khaira, sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Taendelea tena kesho inshallah.